Mchezo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, tukio ambalo limemuhusisha CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. TFF tumesikitishwa na vitendo vya vurugu ambavyo vimefanywa na viongozi wa Simba, kiwemo Barbara Gonzalez ambaye baada ya kufika kwenye eneo la VVIP ambalo ni jukwaa la watu maalum ambalo huwa lina mwaliko, alifika pamoja na watoto, na alipofika pale yeye aliruhusiwa kuingia, lakini watoto wakazuiliwa kwa maana kwamba moja, walikuwa na tiketi ambayo sio ya kwao, kwa sababu kwenye eneo la VVIP anaalikwa mtu kwa jina. Kwa hiyo watoto kwanza walikuwa na kadi ambazo zina majina tofauti, jambo ambalo haliruhusiwi kwa watu wote ambao walikuwa wakija na kadi hizo ambazo zina jina tofauti na aliyealikwa, manake ilikuwa hairuhusiwi. Wapo wengine ambao pia walirudishwa, lakini yeye baada ya kutokea tukio hilo akaonyesha vitendo ambavyo havikuwa sahihi, ikiwemo kutoa lugha zisizofaa kwa maofisa wa TFF, jambo ambalo lilileta sintofahamu katika eneo lile, na hata yeye aliporuhusiwa kuingia bado hakutaka kuingia, na baadaye alirusha zile kadi ambazo alikuja nazo akaondoka katika eneo lile, vitendo ambavyo havikuwa vya sawasawa. Lakini pia baadhi ya viongozi wengine wa Simba walifanya vitendo vya vurugu katika eneo lile, ikiwemo pamoja na kusukuma watu na mambo mengine, baada ya kuzuiwa kumuingiza mtu ambaye hakuwa na kadi kabisa ya kuingilia. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo tumesikitishwa navyo, lakini tayari matukio hayo yamekwisha ripotiwa kwa wale wenye mamlaka ambao walisimamia mchezo wenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo tukio lilivyojitokeza ambalo lilikuwa likirekodiwa video ambazo zimerushwa kwenye mitandao, lakini ukweli wa tukio lenyewe iko hivyo kwamba alikuja na watoto ambao hawakuruhusiwa kuingia, yeye aliruhusiwa kuingia, tofauti na jinsi ambavyo inaelezwa kwamba alizuiwa kuingia katika eneo lile, kwa sababu yeye alikuwa na kadi ambayo inamruhusu kuingia, ambayo ilikuwa ina jina lake sahihi, lakini watoto hawakuwa na kadi zenye majina sahihi, na ndicho kitu ambacho kimejitokezea. Kwa hivyo ni ufafanuzi ambao tuliona kwamba tusikae kimya, tuweze kuutoa na kila mmoja aweze kujua kwamba nini ambacho kilikuwa ni sababu. Naam? Lipi? Kwenye mechi zilizopita alikuwepo? Kwenye mechi zilizopita alikuwepo? Mbona hujahoji kwenye mechi zilizopita?